Jimbo Katoliki la Byumba, waziri wa vijana na maendeleo ya sanaa aliwashukuru waandaaji wa jukwaa hilo kwa kuandaa mkutano uliowakutanisha vijana na kuwapa fursa ya kujadili masuala mbalimbali yaliyowahusu kabisa. Kwanza tumsikilize.
Ubundi iyi kampeni mwabonye dukora twise Hehe n'ibyuma, nuko wenda ari izi nzoga twahereye.
Kampeni hii tulianza tukilenga kupambana na pombe haramu na zile zinazotengenezwa kienyeji. Baadaye tulihamia katika aina nyingine za matumizi mabaya ya pombe, lakini bado kuna changamoto nyingi na kubwa ambazo tunapaswa kushughulikia. Sasa tunaingia katika hatua nyingine, tukilenga kile ambacho askofu akiita vitu vinavyopotosha na kuwavuruga vijana. Katika hatua hii tunaanza kampeni mpya ya kuwahamasisha Wanyarwanda, jamii, kanisa, hasa wanandoa, waume na wake, kutambua wajibu wao, kwa sababu familia ndio msingi wa jamii. Leo hii tuna vijana wanaokabiliwa na aina mbalimbali za uraibu. Baadhi yao wanasema wana kiu na wanaendelea kutafuta kitu cha kunywa. Mbali na pombe, kuna mambo mengine mengi yanayoathiri vibaya vijana. Hivi karibuni niliona mjadala inayohusisha watu wanayotumia mitandao ya kijamii. Sasa tuna vijana ambao hawataki tena kufanya kazi, badala yake wanatumia muda wao mwingi kwenye mitandao ya kijamii, wakati mwingine wakijihusisha na shughuli ambazo hazina manufaa yoyote chanya. Hatuwezi kujua kila wakati kama wanaomba au hawaombi. Ndio maana kuimarisha familia, kuwaunga mkono vijana na kuhimiza kila mtu kuwa mfano mzuri ni muhimu ikiwa tunataka kujenga jamii yenye afya na nguvu zaidi.
Batasenze.